Gai gai gai. Hii mmesikia, najua mjasikia. Imagine nini?
Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalang'o jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema.
Kasongo yeye Mombali nanga.
So mlikula kula ile wakati wa Munyoro kumbandua mamlakani.
Watu walikula.
Ilikuwa mnakula kama ngapi ngapi hivi?
Watu walikula. We wacha nikwambie, watu walifurahia.
Vizuri sana.
Watu walifurahia.
Kiasi ya kujenga nyumba.
Watu walifurahia.
Sasa Junet alikuwa anataka kuaibisha Sifuna, aseme ati oh, Sifuna anaishi kwa nyumba cheap. Na hiyo saa akisema hivyo akasema walilipwa pesa huko parliament, walilipwa pesa ndio wa impeach Gachagua.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer.
Imagine sasa yenya anafikiria anakuja kuexpose, kumbe yeye anajiexpose, anakuja kuexpose siri zao zote. Tena amesema mwenye aliwapatia pesa Aaron Cheruiyot ndiye alikuwa in charge of kupeana pesa. Kabla mnikujua, mwende mtafute hiyo video. Junet amesema walilipwa pesa kuimpeach Gachagua.
Wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalang'o jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema.
Uzuri wa Jalang'o, yeye anasemaga ukweli.
So mlikula kula ile wakati wa Munyoro kumbandua mamlakani.
Watu walikula.
Ilikuwa mnakula kama ngapi ngapi hivi?
Watu walikula. We wacha nikwambie, watu walifurahia.
Vizuri sana.
Watu walifurahia.
Kiasi ya kujenga nyumba.
Watu walifurahia. Ilikuwa ina depend unamuongelesha nani wapi saa ngapi. Kuna watu walikula huku na wakakula huku.
Mkweo.
Kuna watu walisema siendi kupiga.
Yes.
Naenda kupiga.
Yes.
Akakula huku akakula. Ni ujanja na ukora kweli.
Hello. Mimi salamu zangu nataka kuzituma kule Sugoi. Niwaambie mtu yenu tunawaletea. Nyinyi muibe Ruto must come. Na sisi tunaiba Ruto must go. Mtu wenu tunawaletea huko. Salamu ni zenyu.
Unaambia nini Mokoro pale mtaa?
Mokoro atulie tu hapo. Tutamjengea nchi. Atulie tu hivyo.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe.
Wameanza mipango ya kuiba kura hawa watu. IEBC ati no live streaming of elections. Haje sasa. Haje nyinyi mwache kutupima. Raundi hii hamtaiba nyinyi. Hivyo mipango zenye mmeanza kufanya mapema hizi. Hizo mipango mmeanza kufanya mapema hizi.
We, parliament, nyinyi ma MPs, nimeona ati kuna change, ati kuna bill mna introduce pale ati ndio kuzikuwa na live streaming ya result zetu, ya kura zetu, ya IEBC yetu, ya pesa zetu zenye zitakuwa zimetumika. Hapo nikuelezea nyinyi makasi hapo. Hiyo kitu ikipita tu second reading, mtatuona kwa hiyo parliament, ndio mtajua uchaguzi sio yenu.
Oh my God.
What up? Ndio mtajua kura ni zetu, Kenya ni yetu, na the supreme power belongs to the people. What up? Kwani hizo results zinasomwa hapo ni zao?
Ati no live streaming. No live streaming ya nini? Nyinyi mwache upuzi mnajaribu kufanya. Hiyo upuzi mnajaribu kufanya muache. Mmepanga? Mmepanga? Haya. Isikuwe ni hivyo venye tunafikiria. Isikuwe ni hivyo venye tunaona. Isikuwe ni hivyo vile tunafikiria.
Stima zimepotea alafu zikirudi mnasikia Kindiki sio deputy we. Ama ni kupaka na paka. Ama ni hiyo head of communication. Unajua hata hii nchi mumeharagania.
Simba Arati anaambia Kithure Kindiki if he wants to become Kasongo's running mate come next year, he should leave UDA and join ODM. And it got me thinking, Kindiki ni chama gani hutumia kunegotiate? ODM wamekuja na ODM, akina Oburu wamekuja na ODM.
Mama game over.
Kindiki Si kwa hii UDA si yeye ni member tu kama kawaida, god damn it. So pia yeye alienda harusi na gari ya bwana harusi. Sasa harusi imefanyika. Sasa yeye ni atafute Uber arudi mtaa. Bibi harusi na bwana harusi waende wakafanya tendo la ndoa.
Naona mmeanza kutuhangaishia kijana wetu Kindiki. Mmetuhangaishia Soprano, lakini sawa, fanyeni tu kila kitu mnaweza fanya. Lakini mturudishie akiwa hai. Pigeni makofi, wekeni kwa gunia, mpige kama maharagwe, lakini make sure at the end of the day ni mtoto wetu. Rudishie hapa mlima akiwa sawa. Juu sasa tell me why mulihangaisha Gachagua. Ni sawa mkasema Gachagua ni mkabila, mkasema ni kichwa ngumu, mkasema anaongea mambo ya mlima kila siku, ni is a rabble rouser. Saa hii mtu anaitwa Kindiki ni mpole, masomo ni mingi, kizungu ni kubwa, amekuwa wakili wa rais, hana maneno mingi. Mnamuuliza nini? Na hata demand ati share za Mount Kenya. Hapana, hapana, hapana. Mfanye mtoto mzuri, lakini mturudishie akiwa sawa, hataki mchezo.
Ni mbaya, god damn it. Kindiki, karibu nyumbani. Kuja either kwa Linda Mwananchi ama kwa DCP.
Wa milele wa milele Mungu wa Sifuna ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa Sifuna halali. Wa milele wa milele Mungu wa Sifuna ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa Sifuna halali.
Kuwakumbusha tu, standards have already been set. If you are a H Edwin Sifuna general, foot soldier, yani frontliner, iko vitu lazima useme kwa every speech. Ukiongelesha tu mtu na by the way unajua Sifuna ndiye anaingia president. Jack Wamboka amesha cheki cheki hapa.
In terms of Tawe and Linda Mwananchi, Honorable Speaker, how can I quit a team that is going to produce the next president? Edwin Sifuna is going to be the next president.
Hata kusalimia mtu unamsalimia sasa uko poa? Cheki nilikuwa nataka kushow Sifuna ndiye anaingia the president, the next president of this country, sawa? Uko poa lakini hapo salimia baadhi. Na zako pia.
Mama yangu, Game over.
Poa sana. Haya, poa. Have a good day. Na hiti president ndio anaingia.
Mwenye uwanja wake kaingia
Sifuna ndio anaingia president. Thank you so much. Asante. Wacha hizo.
Game
Mna get. Anywhere, anything. Sifuna. Lazima utafute tu reason ya kumention Sifuna. Non negotiable. Have a good day.
Sifuna anapamba, anapamba. Sifuna anapamba, anapamba. Kwa debe anapamba hadi Ikulu.
Hello. Oh, haezi kuwa presidential candidate, hana pesa. Mimi nashangaa, kwani si udu? Sisi kufanya nini kwani? Unaona niko wapi? Hii outfit unaona kani ya? Niko wera bwana, natafuta pesa ya kufacilitate campaign. My presidential candidate atafute kura kwingine, juu yangu already ako nayo. Mshalipwa hapa passage fulani naenda kwa paybill. Si mnajua paybill pia nyinyi 3033049 ama unataka nishinde nikikwambia? Ama nyinyi ni wale watu mnafanya watoto washindwe kwenda academic trips juu mshachukua basi zote za shule. Watoto wanahangaika tu mobilization. Nyinyi ndio hao watu. Tunawajua, tunawakujia. Pesa iko. Pesa tuko nayo, we have money. One time, hamtaamini. Nyinyi hamtaamini. Unaona? Kujituma bwana. Pesa lazima ipatikane.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ukisema one term, make sure uko na sababu ya kusema one term. Usiseme tu one term kwa sababu wale wanakuongoza wamejificha kwa ukabila na chuki. Manake Kiongozi wako mbona anakuja anakuambia kwamba huyu Ruto amejenga barabara mingi sana. Amejenga Rironi Mau Summit Road. Amejenga ile Kotulo. Amejenga hizi viaducts hapa na pale. Amejenga kwa hizi counties kuna barabara zinajengwa na zingine mingi. Then nakwambia hata kama amejenga hizo, yeye ni one term. Tangu enzi za Moi, enzi za Kibaki, Uhuru alishindwa. Huyu Ruto ndiye amekuja kaandika walimu kazi. Tulikuwa na shida sana, deficit ya walimu kwa hizi mashule. Lakini Ruto ameandika walimu 124,000. Lakini kiongozi wako anakuambia hata kama ameandika hawa walimu kazi ni one term.
Kasongo pale Ol Kalou tulikunyorosha asubuhi na mapema.
Relax.
Lazima tuseme
Siasa, sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Kama nyinyi ni mafundi na sisi ndo mafomani wa hiyo kitu.
Tutakutana kwa kiwanja.
Na usisahau Edwin Sifuna ndio injinia.
Nani ako na track record?
Nani aliua watu?
Nani ako na sera?
Nani alipandisha bei ya mafuta?
Nani ako na mpango?
Nani aliweka gharama ya maisha juu?
Watu wengi hawajajua ni kwa nini ODM iliganywa mara mbili. Kuna one ODM yenye inasaidia Ruto kurudi kwa kiti chini ya maji. Hamjajua hiyo. Alafu mjue Sifuna anaenda kusimama president, Kalonzo anaenda kusimama president. Hiyo nayo mkuwe sure. Kalonzo anaenda kusimama, Sifuna anaenda kusimama. Kuna mahesabu mingi zinaendelea underground zenye hatuoni. Si tunaona tu hizi vitu za juu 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 juu. Sifuna anaenda kusimama na anaenda kupatia Jalang'o chance ya kuwa senator wa Nairobi. Kalonzo naye anaenda kusimama. Hiyo nao mkuwe sure.
Wa. Kalonzo. Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo. Wacha tukwambie. Wacha tukwambie ukweli mbele ya Mungu. Wacha tu tukwambie tu ukweli for free. Kalonzo, don't try. Usijaribu kucheza na akili za wananchi. Aki Kalonzo, usiwe unataka kuzoea ile tabia ya kutoka pande hii unaendea ile ingine. Hizo fununu zenye tunasikia, kuja peupe utuambie. Kuja peupe utuambie. Na niliambia Wakenya hapa, nikawaambia huyu Kalonzo walikuwa hivi na huyu William Ruto wakati wa Pentagon, wakati wa NASA, wakati wa CORD, eh? Hata hiyo ODM. Wacheni niwaambie Wakenya hapa hapa kwa Kalonzo hapa. Mbona Kalonzo wewe ufanyi campaign? Kwani wewe unataka watu wafanye campaign kama vile Wamunyoro unasikia mpaka anaambiwa ataarestiwa, ndio utatokelezea wakati wa mwisho? Eh? Pia hata we Matiang'i, we ulikuwa priority yetu ya kwanza. Lakini hata we Matiang'i ujitolei, mbona ujitolei? Si ujitolee hata kama una wafuasi tuseme wa Jubilee, uoni kama uko na umaarufu, lazima uungane na opposition leaders. Kama ni tear gas tukunywe sisi wote, kama ni marisasi tukunywe sisi wote. Sasa wewe nyinyi kwanza Kalonzo usiku Kalonzo ukienda the other side ile ya William Ruto, we are telling you the truth. Hata watu Ukambani hawatawahi kukutrust, itakuwa ni mwisho wako.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Yaani mmefungua chiwawa.